Umemwachia dada. Sasa moja kwa moja kama uko karibu na kama mzazi uliwafundisha watoto wako kwamba hiki ni kibaya, hiki sio kizuri, na wakimwona dada wa kazi anafanya, ni rahisi sana kuripoti kwako mzazi kwamba dada tulimuona anafanya 1 2 3 4 5. Na makosa mengine ambao wazazi wanayafanya ni kuamini sana watu ambao unaishi nao pale nyumbani, umewakaribisha. Sio vizuri kwa mzazi kumwamini kila mtu, hata kama ni wadogo zako, hata kama ni sijui ni watoto wa mamdogo umekuja kukaa nao pale na watoto wako, ni hatari sana kumwamini.
Wajomba, shangazi,
Hiki ni kizazi ambacho kimebadilika sana siku hizi. Sio kizazi cha kumwamini kila mmoja, unamwachia tu watoto wako. Ni vibaya sana. Na ukiona ripoti nyingi za ambazo tumeziona kwenye TV, unaambiwa bwana mjomba akambaka mtoto, si mjomba akamfanyia hivi. Yale ni machache ambayo yanaripotiwa tunaona, lakini mambo ambayo hayasemwi hayo ni mengi sana yanatokea katika familia, na tunajikuta kwamba familia zetu zinaharibika. Mtoto anaharibika kidogo kidogo, lakini mzazi hujui. Kwa sababu nini? Kwa sababu uko busy, huna muda wa kuwapa uhuru watoto wako wa kukaa nao ili waweze kujieleza, waweze kukaa na wewe.
madhara yanakuja kuwa makubwa.
Hayo ni madhara makubwa sana.
Hebu tugusie suala lingine. Wazazi huwa wanasisitiza sana, mwanangu soma. Akikutana na mtoto wake anakagua madaftari kama ni weekend, ni kukagua tu madaftari, we mbona hii tarehe hujaandika, mbona hapo hujawekewa vyema na kadhalika. Inakuwa ni nani kubwa sana swala la kuwafanyia watoto, kuwafurahisha watoto, refreshment, kuwatoa out, kula bata kidogo, ni swala ambalo unaligusiaje
Hilo ni swala ambalo nagusia kwa familia ambazo zinafanya hivyo, kuwatoa outing watoto wao, inapendeza sana kwa sababu hiyo inajenga kwamba ni upendo unaonyesha kwa watoto, na watoto wanakupenda na wewe pia baba. Ina maana hata siku ukiwaambia jamani, amekosea, afu kamwambia bwana, sasa wewe kwa sababu umekosea nakupa adhabu ya kuto kwenda Mlimani City, ya kuto kwenda beach, ya kuto kwenda hotelini. Basi mtoto anajikuta kwamba anatekeleza yale ambayo ni mazuri. Kwa sababu sasa kumbe hapo kumwambia na usipofaulu kufikia kiwango hiki hatuwezi kutoka na wewe.
ili apate out?
Ile ni mojawapo ya adhabu. Kwa hiyo mtoto anajikuta kwamba anafanya bidii ili aweze kutoka na baba out kidogo.
Mwalimu Japhet, mzazi ambaye anahisi yuko busy sana, ana mambo mengi sana, unawezaje kumpa tuition ya kutafuta muda wa kukaa na familia yake, kujenga mambo ya msingi?
Nakubali kwamba maisha ya sasa hivi ni kupigana na kuhangaikia watoto wetu. Kikubwa ni kukumbuka kwamba bwana, tunahangaika hapa mjini, tunahangaika kama ni kijijini ni wapi, tunahangaika kwa ajili ya watoto wetu. Ni kweli kabisa. Lakini pia lazima tukumbuke kwamba tunahangaikia hao, lakini sasa unaweza kumhangaikia ambaye mtu atakuwa shoga baadaye, kuna faida gani? Unamhangaikia mtu baadaye ambaye labda atakuwa ni malaya mkubwa huko, kutakuwa na faida gani? Unahangaika, unasahau kumlea mtoto, lakini kumbuka unatafuta mali, mwisho wa siku huyo unamtafutia mali amekuwa mvuta bangi, hafai tena, hawezi hata kuzilisi zile mali. Kwa hiyo tukumbuke kwamba pamoja na kwamba tunatafuta kipato kwa ajili ya kulea familia zetu, kulea watoto wetu, lakini bado jukumu la kukumbuka kukaa na familia inawezekana kwa kutenga muda hata kwa Jumapili. Hata kama Jumatatu mpaka Jumamosi baba uko busy, lakini weekend unaweza kukaa na watoto wako na mkafundishana mambo mengi, na watoto wakatoa madukuduku yao, wakafurahia kwamba tumekaa na baba na mama, mambo yakaweza kaenda yakawa mazuri zaidi.
Mambo yakaenda. Bwana, nakushukuru sana Mwalimu Japhet.